Bwana mtazamaji, aliye mbele yangu ni mtu wa boli sana, mashuhuri kwa jina la mchungaji, sisi tumemzoea kumuita hivyo, lakini huku kwenye boli bwana, huyu ni mchambuzi mzuri na ni mpenzi na mshabiki wa klabu ya Simba, na mara kadha wa kadha amekuwa akizungumza kupitia vyombo mbalimbali vikubwa vya habari, lakini na Kivona leo tupata nafasi ya kuwa naye hapa na kuzungumza. Amesema hilo ni la kwanza. La pili sasa ya injinia na Wallace Karia au hakuna chochote, kwa sababu injinia ni kiongozi wa vilabu barani Afrika. Sidhani kama haelewi, sidhani kama mtu ambaye anakabidhiwa ofisi Cairo, akabidhiwa ofisi Morocco, Rabat akawa hafahamu kwamba hili jambo likoje. Sidhani. Au injinia anaendeshwa na klabu, mizuka ya mashabiki na wanachama au nini? Kwa sababu watu wengine wanahisi labda ni injinia anamjaribu Wallace Karia.
Injinia ni kiongozi mzuri sana. Ila sasa anaenda na upepo. Upepo unasemeje? Upepo umekeeje? Yule kwanza asingestahili aongoze klabu kama Yanga kwa mambo yao. Yanga wamefanya vituko vingi. Mimi mfano, mimi juzi nimetoka kuzungumzia hapa ambalo RB sasa hivi inaichukua wiki ijayo, baada ya wiki mbili. Hizo habari sio zilizipata. Kwamba yoyote atakayevaa jezi ya Simba alafu akaitukana Simba, tunamkamata tunamweka ndani.
Ni kesi kabisa. Sasa mbona mpira mnapeleka pabaya hivi? Yaani tumeanza utani mnaondoa utani mnapeleka kwenye sheria za nchi. Amuoni tuende pabaya?
Angalia ilivyokaa sasa. Angalia ilivyokaa. Mtu amevaa jezi ya TFF alafu anakitukana chama cha TFF. Ina maana nini? Unashusha image ya TFF kwa kutumia jezi uliovaa. Ila ukiwa hujavaa jezi ukaitukana TFF haina shida. Ama umevaa jezi ya timu ya nchi nyingine ukaitukana TFF haina shida. Mtu ukivaa jezi ya Yanga ukaitukana Simba wala haina taabu. Tukana mpaka asubuhi. Mtu hajavaa jezi aitukane Simba mpaka asubuhi haina shida. Shida yetu alivaa jezi ya Simba
Akitukana Simba
ndani.
Lengo nini?
Lengo ni kukomesha mtu anayevaa jezi ya Simba, kushusha taasisi ya Simba down.
Kwani wapo?
Wapo. Na RI tumetoa tokea juzi. Kwa hiyo tumewapa 2 weeks. Kuanzia tarehe 1 tulikuwa tuna point. Kamata yule, kamata yule, kamata yule. Na bahati nzuri au bahati mbaya tumeongea na mawakili. Wametuhakikishia kwamba kumbe hata hukumu yake ni miezi 6.
Jela.
Jela.
Bila faini.
Bila faini. Kuharibu taasisi nyingine.
Kwa kwamba nani atakwenda jela?
Yaani tumetoa rai. Sasa tunataja taja mtu. Tumetoa rai. Ukivaa jezi ya Simba ukaitukana Simba, kuna ushauri na kutukana.
Mnawezaje kupima? Yaani ushauri mnaupimaje na matusi mnapimaje?
Tunapima. Tunapima. Ushauri hata mtoto mdogo anajua anashauriwa hapa nikaoge. Na kuna ushauri mtoto aambiwi kaoge anapigwa vibao na anatukanwa. Ndio hivyo ambavyo tumeviweka. Kwa hiyo tarehe 1 utashangaa watu wananing'inia mahakamani. Kuanzia tarehe 1 na kuendelea. Labda usivae jezi. Na kuna wengine jana tumekutana nao uwanjani, tumewapa mapema hiyo rai kwamba kama utavaa jezi zungumzia mazuri ya Simba au ikosoe Simba kistaarabu, sio kuitukana Simba.
Kistaarabu.
Watu wanatukana mpaka viongozi wetu.
Wenyewe mkubaliani mo kutukanwa, amkubali Mangungu kutukanwa.
Tumevumilia. Tumbo lilizaa mtoto mmoja. Sasa hivi na watoto hawa wanazidi kuzaliwa. Sasa tunataka tufunge uzazi. Wasizaliwe na wengine na hao waliopo wasiendelee na tabia hiyo.
Kana kwamba wanaoendelea kupandikiza hiyo mbegu, mchungaji unaongea sana Zaburi na Torati kwamba tumbo hilo mnataka mlikome, huo mfumo mnataka muukate kabisa.
Komesha usiwepo tena.
Sasa mnapiga kichwani.
Kwamba hivi ukitaka kutukana Simba vua jezi ya Simba. Simple tu. Vaa nguo yako ya nyumbani ina Nike sio na Adidas, tukana Simba we mpaka kuna kucha.
Au fire huko unapopewa hela.
Au upande huko huko kwingine kwa Yanga. Hakuna mtu atakaye kulaumu. Wala hakuna atakaye kuuliza. Shida yetu mtu anayevaa jezi ya Simba ambaye akili zake ziko sawa, sio chizi, anatukana viongozi, anatukana taasisi ya Simba. Hiyo halitokubali. Na tumewekea ukomo. Ukomo kuanzia tarehe 1.
Hata mara moja akakosoa mara moja mnalala mbele au akiwa na muendelezo wa kuwadhihaki viongozi wenu.
Si kitu ambacho si tumewapima watu. Tumeona kwamba swala hili linajiendeleza, linakuwa kama linazidi kuwa common. Sasa hizi tunalikata ule mzizi, mambo yasiendelee tena. Mtu akitukana Simba mahakamani, polisi. Polisi mahakamani miezi 6. Maana clip yake itakuwepo na maneno ambayo kwa anatukana taasisi ya Simba.
Sasa mnaweza kubaini vipi huyu ni Simba au sio Simba?
Mtu shauri zako, kwa nini ulivaa jezi ya mtu na kutukana? Sasa hili nikwambie sasa.
Unajua kwamba kuna umuhimu. Vaa jezi ya Yanga, alafu fululiza kuwatukana, alafu wewe unaenda uwanjani, alafu unawaambia wale wapumbavu, wale si na kitu gani, si kitu gani, si kitu gani. Uone Yanga atakuacha, atakufuata mpaka nyumbani. Sisi ni wastaarabu. Sasa ustaarabu umefikia mwisho.
Kama noma iwe noma.
Ya, ustaarabu umefikia mwisho. Wewe ukitaka Simba kuifanya maneno mabaya, vua jezi ya Simba. Hakuna mtu atakayesema kitu. Hii imeshakuwa too much.
Na hata akiwa kwenye mechi ambazo sio za kwenu, yani mshabiki wa Simba kavaa jezi ya Simba kaenda kwenye mechi ya Yanga anawatukana Simba kwenye mechi ya Yanga au ana
Kokote utakako kwenda kwa umevaa jezi ya Simba, ukitukana Simba, mkono wa serikali ni mrefu, utakufikia tu.
Hii sasa hii ukisikia nieleze vitu.
Nikueleze kitu. Umeona jezi? Umeona jezi? Inawezekana jezi ibe tuuze labda kwa asilimia labda 100%. Tumeuza labda 98. Hii iliyobaki mbili labda imechangiwa na watu ambao wanavaa jezi ya Simba afu wanaifanya vibaya Simba. Mimi ni mtu wa masoko, mimi ni mtu wa marketing. Najua image ya kitu inaweza kashushwa kwa design gani. Klabu imejengwa kwa misingi mikubwa. Klabu ni taasisi kubwa, ni klabu ambayo imejengwa katika misingi yake. Wewe kama unataka kuikosoa, kuna kukosoa mtu anajua huyu timu imekosolewa. Kukosoa sio shida, ila sio kutukana.
Mfano kama kusemaje? Mimi sija kusikia matusi kwenye yani au tusi maana sasa mimi ndo labda sielewi matusi maana yake nini.
Kuna matusi ambayo yanaendana na kejeli. Yaani tusi linaendana na kejeli.
Kwa kiongozi, kwa timu, kwa wachezaji.
Yeah, ila yeah, yaani yeye timu Simba imeshinda labda goli 6, lakini anakuambia Simba imenunua magoli 6.
Lakini okay, hii ni tusi.
Tusi ile. Ila amelitengeneza katika njia ya kuona kama anajenga, lakini nikatukana huyu. Simba kashinda goli 6, alafu mtu kavaa jezi ya Simba. Alafu anasema Simba amenunua.
Tumebebwa.
Acha kusema, anasema wamenunua. Kubeba kidogo napunguza.
Rushwa hapa. Kununua maana yake rushwa.
Maana yake ndio hiyo.
Maana yake Simba itachunguza.
Mtu kavaa jezi ya Simba anasema jezi yenyewe ina maneno gani sio ameandikwa Susanda. Ni mtu wa Simba huyo.
Simba
Sasa mtu mwingine akisikia jezi atavaa.
atanunua. Bana mtazamaji wa Nakivona Sports, huyu ni mtumishi, mtu wa marketing, mtu wa boli, lakini pia ni mchambuzi mkali kabisa. Ametoka kueleza kwa kina kabisa namna ambavyo klabu ya Simba hasasa mashabiki, hasa yeye mwenyewe anakwenda kumpeleka mtu jela. Mwambieni mshikaji ataenda jela this time around. Mimi ni Isike, nyuma ya kamera ipo Jackie. Unalo lingine? Tembea Instagram, nenda Facebook, utapata kuona vitu vingi vya kimichezo. Nakivona Sports